Kwenye kampeni zetu tulikuwa na mambo matatu. Tulikuwa tunaomba madeni yasitishwe kulipa kipindi hiki cha CORONA, yaani nchi zinazotakiwa kulipa kule zisilipe, zisamehewe. Tulikuwa tunaomba misaada kipindi hiki cha kupambana na CORONA. Tulikuwa tunaomba mikopo ya masharti nafuu. Tulikuwa tunaomba vitu vitatu: kusamehewa tusilipe madeni kipindi cha CORONA sababu hali yetu ni mbaya, misaada kutuwezesha kupambana na CORONA kwenye afya na kwenye maeneo mengine ya kiuchumi, na mikopo yenye masharti nafuu kwenye maeneo hayo. Na tukatoa mfano kwamba iliwahi kutokea kule Afrika Magharibi wakati wa Ebola, nchi zilipata misaada ya aina fulani, misaada na mikopo ya masharti nafuu. Kwa hiyo tukasema hiyo ndio ambayo tunaomba. Sasa kilichotokea tarehe 10 Juni mwaka huu ni kwamba IMF ilitoa msaada wa dola za Kimarekani milioni 14.3 ambazo kwa fedha za Kitanzania ni bilioni 33, na hizi zimetolewa kwenye mfuko unaitwa Catastrophe Containment and Relief Trust. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwezesha kuhimili athari zitakazotokana na janga la ugonjwa wa CORONA katika nyanja za kijamii na kiuchumi. Kijamii kwa maana ya mifumo yetu ya afya iweze kupambana vizuri zaidi na CORONA, lakini kiuchumi ili uchumi wetu usiporomoke. Kwamba tumesamehewa madeni, hapana, tumepewa msaada, kwa sababu IMF pia inatoa misaada. Na taarifa iliyotoka huko majuu, huko Washington, imeeleza pia kwamba bodi hiyo imefikia uamuzi huo wa kuwapa fedha Tanzania kwamba ilipaswa hizo fedha zitapaswa kulipa sasa, zitatoka katika mfuko wa kudhibiti kama nilivyosema, na kuweka unafuu. Wanatujengea uwezo wetu wa ndani ili tusiporomoke, ili tuje tulipe vizuri madeni yao. Ndio maana yake. Hawajatusamea madeni. Wanatupa fedha tupambane vizuri, uchumi usishuke, ili tupate nguvu ya kuja kulipa hapo baadaye vizuri madeni. Na wamesema watatuongeza. IMF inasema deni hilo lilipaswa kulipwa kati ya sasa na tarehe 13 mwezi Oktoba, hilo la kwetu hilo. Wameongeza pia nyongeza ya msaada mwingine utatolewa mwezi Oktoba tarehe 14. Kwa hiyo wanatuangalia hali yetu, kama homa inapanda wanatucheki, tukiona vipi watatuongeza tena tarehe 14 Oktoba hadi 13 Aprili 2022. Lakini wameweka neno hapo kwamba itategemea uwepo wa fedha kwenye mfuko huo. Lakini wameahidi kwamba tarehe 14 Oktoba pengine tutapokea tena kiasi kingine cha fedha. Kama mnavyojua kwamba hii kipindi cha CORONA uchumi kwa vyovyote vile umedhoofika. Rais jana alieleza vizuri kwamba bado tumepambana, sekta zingine zimepanda, sekta zingine zimeshuka, lakini inavyoonekana kushuka kwa ukuaji wa uchumi ni lazima. Rais jana alisema itakuwa asilimia 5.5, lakini tumepata takwimu zingine za kimataifa zinasema tutatoka asilimia 6 mwaka huu kwenda asilimia 5.6. Kwa hiyo tutashuka kidogo pointi 4. Hiyo fedha itatusaidia kuhangaika na hiyo, kuhakikisha kwamba hatuporomoki sana. Lakini kuna taarifa nyingine kutoka kwenye shirika la biashara la kimataifa la Umoja wa Mataifa UNCTAD ambazo zimetolewa mwezi Machi, zinasema mgogoro wa kimataifa wa kiafya uliosababishwa na janga la virusi vya CORONA Unaweza kuwa na athari kubwa za kiuchumi na kusababisha upungufu wa dola bilioni 2000 katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo kutakuwa na upungufu. Hizo ni athari za jumla ambazo zitajitokeza. Kwa hiyo sisi kama mnakumbuka tulipokutana wakati ule tulitaka IMF, Benki ya Dunia na wakopeshaji wengine duniani watufikirie Tanzania kutusamehe madeni, tusilipe sasa hivi kabisa, tena watufutie. Sio kwamba watu waache ili tuje tulipe baadaye, hapana. Watusamehe kabisa. Alafu tukaomba misaada, tukaomba mikopo ya bei nafuu, ya masharti nafuu, ili tujielekeze kupambana na corona na kuzuia uchumi usiporomoke. Baada ya kikao kile tulikutana na kamati ya bunge pia bajeti. Tulienda Dodoma tukakutana na kamati ya bunge, tukawataka waendelee kuishauri serikali na kuishinikiza serikali ili kuomba hizo nchi zitusamehe. Na mnakumbuka tena baada ya hapo Rais alijitokeza hadharani kuomba huo msamaha wa madeni. Kwa hiyo nadhani ile sauti ya rais ilisikika na sauti zingine mpaka wenzetu wametupa msaada. Lakini waziri wa fedha alipokuwa akiwasilisha bajeti yake tarehe 11 alisema kwamba alishukuru kwa ajili ya huo msaada ambao umetolewa na IMF wa dola bilioni wa shilingi bilioni 33 ili kuiwezesha Tanzania kupambana na athari zilizosababishwa na corona. Na pia pamoja na hayo IMF pia wanaomba mashirika mengine, wao wameanza, lakini wanatusaidia kwa kampeni kwa mashirika mengine, nchi zingine, kwamba na wao watusaidie, watusamee madeni, watupe misaada, watupe na mikopo yenye masharti nafuu. Kwa hilo linaendelea. Na kwa jambo hili Tanzania inakuwa nchi ya 17, 27 kunufaika na msaada wa aina hii kutoka kwenye huu mfuko wa CCRT. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, na sisi kama mtandao wa madeni tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na IMF na mashirika mengine pamoja na serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba masuala haya ya deni, hasa kipindi hiki ambacho cha corona, tupate unafuu fulani, tupate msaada fulani, kwa sababu athari hizi zitakuja kwa wananchi mmoja mmoja haraka sana. Kwa hiyo ndio maana tunapambana ili tuhakikishe kwamba hata kama athari zitakuja, lakini zisiwe na madhara makubwa kwenye maisha ya mtu mmoja, Mtanzania mmoja mmoja.